I am very disappointed na sikutarajia mahakama yetu ya taifa la Kenya ibehave vile walibehave jana.
Jina langu ni Jimmy Wagakafo. Mimi ni kiongozi kutoka Nakuru na mmoja wa wale ambao wali petition hii mambo ya impeachment ya Gachagua, na tungependa kusema ya kwamba when we did the petition, hatukuwa tunasimama na Gachagua kwa sababu tulitaka yeye mwenyewe kama mtu binafsi aweze kupewa haki, lakini tulitaka kuona Kenya ambayo is governed by the rule of law na justice inafanyika kwa kila Mkenya kama jinsi inavyostahili. Yesterday was a disappointing day to me kwa sababu nilifuata judgment kuanzia wakati walianza mpaka usiku, wakafungua vitabu, sijui kama ilikuwa ni kitabu cha uzima ama ilikuwa ni nini, lakini ilikuwa ni upuzi mtupu. Kuna mambo ambayo niliweza kunote katika hiyo judgment. Jambo la kwanza, judges walidefend the Speaker of the National Assembly wakisema ya kwamba hata kama tuliona kwamba hakika alihusika directly kwa mambo ya kusupport impeachment, wanasema ya kwamba hakuhusika. Jambo la pili, walisimama na parliament ya wabunge wakati walipopeleka public participation results kule ambazo hata sisi hatukuhusishwa, wanasema ya kwamba si mambo yote ambayo mwananchi anastahili kwenda kuwakilishwa na mbunge katika parliament. Jambo la tatu, wabunge wakaweza, I mean, judges wakaweza kusimama na kusema ya kwamba katika hiyo impeachment katika nchi ya Kenya they are political. Kwa hivyo wanaruhusu process hiyo yote ikue ilikuwa political na wana defend. Na mimi nasema ya kwamba hatukuridhika hata kidogo na uamuzi wa koti wa kuimpeach Gachagua. Na kwa sababu tunajua you are trying all your ways, all means possible ya kumake sure kwamba Gachagua will not be anywhere featuring the Kenyan politics. Ipo siku inakuja na Wakenya watasimama kidete na tutaweza kusimama na haki ya katiba. We defend our constitution and we say that sovereignty belongs to the people. Mimi nataka kumalizia nikisema hivi, Wakenya msichoke, hata msife moyo na msinunue uoga. Sisi hatuwezi kunyamaza uovu ukitawala nchi hii. Already the regime that is in place inaonyesha ya kwamba they don't recognize the rule of law in this country. We cannot say that we don't have a nation when we have leaders in place ambao hawatambui sheria ya nchi. Kwa hivyo sisi tutasimama kudefend the rule of law. Na katika tarehe 10 mwezi wa 8 2027 tunaweza gandamishwa na koti, tunaweza gandamishwa na parliament, tunaweza gandamishwa na senate, lakini hatuwezi kugandamizwa na kura zetu katika debe. Kwa hivyo 2027 tarehe 10 mwezi wa 8 tujitokeze na tujiandae kwenda kutoa hii regime yote.
So I think I look at this as just the normal challenges that come your way as you fight. And na maisha ni njia panda. So whatever they could be doing to Mr. Rigathi himself is not necessarily to him. I think they are setting a precedence to the country and to the world. Because the moment you flout the law from such a high pedestal, then it means that nobody will respect the rule of law. And it's such a big shame that we are discussing such a thing today. And I can tell you, looking at what happened, I think the united opposition is now being called to order. Ndugu zangu, mambo si vile mlifikiria. Sasa lazima mjipange, kwa sababu vile mnakuja, kuna vile visiki mnawekewa, mnaweza lemewa. So they need to sit back and now start looking at what are the other options they have. Because really, like once our president said, mambo ikikuwa ngumu, unawacha wewe, unaweka hiyo kwanza kando, unatafuta serikali. Somebody once told us that, but we didn't take or we didn't think deep in what he was saying. And now we can really see what he meant. That now he has a government, then he can do exactly what he wanted to do before he got the government. So now even to the opposition heads, kuna wakati inafika ndugu zangu, unaweka hiyo kando, unatafuta serikali kwanza. Now may you take that challenge equally like he did back in the days, and he is now in government, and now today you're crying. We need not to keep on crying. But that said, I am looking at a more empowered opposition now. An opposition that realizes that it's not all rosy. An opposition that realizes that we have a military That it is set to govern this country, to protect this country and its borders. That we have a police force that is actually structured in a way to protect this country. That we have a judiciary that is now structured to protect this country. That we have an executive that is well structured to take care of this country. What am I saying? I'm sure we all understand what we are saying. That now, if you do not sit back and recalculate your moves, you have already lost. And because we did not come here to lose, and we are not fighting for Kenyan rights to lose, we are fighting for a better Kenya. We are fighting for the rights of the youth. And now, when I just mentioned the youth, something talks to me and tells me, I think we have now all realized as a country that the Gen Z were right from the word go. The time has come that the youth of this country need to realize that there's nobody else left behind to rescue this country, but the youth of this country. Nyinyi mambo mlifanya June 25th 2024, mulitangaza kwamba you are the people to rescue this country. And that's why I support. We must clear the leadership of this country. We must vote them out. We forget all of them. Because if the system is buggered up from bottom to the top, we will not gain anything by just having a few people eliminated. And I mean, left, voted out. Do not misquote me. We do not gain anything. We will gain everything by first of all clearing all of them, then bringing in new blood, and most of all, youthful blood from MCA going up. Any youthful candidate, any Gen Z who's vying, you must support, so that we'll be able to deal with these people from top to bottom. The judiciary has failed us as from yesterday, but I'm happy that the constitution is not only in one court. The judiciary is structured such that if one level fails, we go to the next. And I'm sure finally there will be a sober judgment to this country, because the Kenyans will speak. Today is a day the Kenyans will start speaking. Tomorrow is another, and the day after is another. So be rest assured that the judgment that will follow this one will also confirm that this court was wrong, because it is evident everything was flouted from the word go.
Naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri, kiongozi katika Nakuru County, aspiring women representative Nakuru County 2027. Mimi nikiongea kuhusu ruling ya jana, I am very disappointed na sikutarajia mahakama yetu ya taifa la Kenya ibehave vile walibehave jana, kwa sababu it was crystal clear that Gachagua impeachment yake haikufaa, na kulingana hata na mahakama vile walikuwa wakiendelesha hiyo kesi, kila mtu angeona kabisa kabisa ya kwamba aling'atuliwa kimakosa, kuanzia ile three bench judges, kukuja kwa Senate, kukuja kwa Parliament, kukuja nao kwa judiciary, vile walikuwa wakiendesha hiyo maneno, it was clear that Gachagua hakuimpeachiwa vile ilivyostahili kulingana na katiba ya Kenya. Ningependa kuambia Wakenya sasa mfungue macho na mujue hii taifa imerudi mahali pa single party, kwa sababu inaonekana ya kwamba even the President of the Republic of Kenya is above the law, which is unconstitutional, kwa sababu judges hawawezi kushinda kuanzia saa 6 wakituambia vile Senate iling'atua Gachagua kimakosa, vile Parliament ilifanya makosa, kila kitu walifanya makosa, na kutoa uamuzi wao, wanatoa uamuzi wa kusema ati wamepiga muhuri kung'atuliwa kwa Gachagua. Na mi nauliza, ikiwa wanafanyia Gachagua hivi hivi leo, mimi mwenyewe kama Assumpta nikiwa na kesi yangu, basi mimi nitaamuliwa aje? Ninataka kuambia Wakenya, tukiangalia mahali tunapelekwa na hii serikali, hii serikali imechukua mahakama, hii serikali imechukua parliament, hii serikali imechukua Senate, even the speaker of the parliament ako katika mfuko wa president. So even kila kitu ikifanywa Kenya, mutokelezee nje, mufanye maandamano, mufanye nini, hakuna kitu mtasikizwa. Senate ya Kenya ni scam. Hatuna Senate, tuko tu na watu pale ambao wamewekwa pale kwa chorus. They are, hawa ni watu wale chorus, Gachagua akiimba, I mean, Ruto akiimba wimbo nao wanajibu.
Kwa hivyo hatuna imani hata na hiyo Senate, and we are saying hatuna parliament in Kenya, hatuna Senate in Kenya na hatuna even county assembly in Kenya. Kwa hivyo tunasema come 2027 wa Kenya lazima tufagie hawa watu wote waende nyumbani. Otherwise, kama hatutatokea kuvote out this government, this regime, wa Kenya sisi tunaisha. Ninawasihi na ninawaambia kulingana na siku ya jana imeonyesha dhihirisho wazi ya kwamba mahakama tayari iko kwa mfuko ya mtu. Niseme ya kwamba to His Excellency Rigathi Gachagua, hii ni kupita tu inapita. Na umeuliza swali mzuri, future ya Gachagua katika politics. Future ya Gachagua is very bright in politics, very very bright actually. Saa hii ndio wamemfuel kwa sababu bado atatokea yeye haja yake in fact sio vile anafurahia sana hiyo kesi arejeshwe kama makamu wa rais, na sidhani hata kama angerejeshwa angekubali kuingia katika hiyo kiti ya Kithure Kindiki. Lakini ile kazi Gachagua anafanyia Wakenya, ile kutetea Gachagua anatetea Wakenya, in fact the judiciary imemfuel zaidi. Kwa hivyo na sisi tuko nyuma ya Gachagua, tuko nyuma ya Gachagua, kila asemalo, kila atendalo, sisi tunamuunga mkono, na wale wengine ambao wana moyo wa kusaidia Wakenya. Otherwise sioni, mimi ninaona hata hii maneno ya Laikipia ya Ebola inaendelea, mahakama imesimamisha. Tuko na mahakama gani? Si mahakama itoke, tukae tu hivyo jango, tuwe jango law. Hakuna haja ya kuwa na mahakama Kenya. For what? For what reason? Doing for what? For who? In fact, maybe they are working for themselves. I'm very disappointed with the judiciary. In fact, do we really have judiciary? I'm not sure, but I think we don't have.